Kwa niaba ya wasikilizaji wote wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa Shalom TV Tanzania, wafuatiliaji wa Facebook ya Bishop Sylvester Gamanywa, hali kadhalika wasomaji wa gazeti pendwa kabisa la Msema Kweli. Awali ya yote, heri ya Christmas Baba Askofu.
Asante sana. Heri na wewe.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Asante sana. Nina swali siku ya leo, ninahoji. Askofu, leo viongozi wa dini ya Kikristo wanatarajiwa kutoa salamu za Christmas. Wewe una salamu zipi kwa jamii ya Watanzania bila kujali tofauti za dini na madhehebu yao?
Asante sana. Kwanza ni tamke tu tamko kwamba sisi hatupo kwa ajili ya kusherehekea tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu kimwili duniani. Hiyo ndio tangazo la kwanza. Tupo hapa kwa ajili ya kusherehekea muujiza mkubwa kuliko yote duniani ambao ulikuwa ni uumbaji wa Roho Mtakatifu kumfanya nafsi ya Mungu Mwana kufanyika mwili ndani ya tumbo la Mariamu. Muujiza huo hauna tarehe, hauna ukomo wa siku. Ni muujiza katika maana ya ni supernatural miracle. It's not just natural birthday. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, haijalishi ni leo au jana au juzi, muujiza huu unastahili kusherehekewa wakati wote. Sasa ukitaka zaidi fuatilia ujumbe baada ya mahojiano haya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Roho Mtakatifu amesema na mimi kwamba sasa hivi anaitiisha dunia na kiburi chake ili walio wake wajipambanue. Rudia tena. Mungu anatiisha kiburi cha dunia, majivuno na kujitukuza kana kwamba Mungu hayupo. Sasa ameamua kuitiisha dunia ili walio wake wajipambanue, wawe dhahiri. Mojawapo ni pamoja na changamoto zinazoendelea za kiafya, maambukizi yanayoendelea, mafua, kohoa, kila mtu. Sasa tuache kiburi, tujinyenyekeshe, tumuombe Mungu kwa adabu na heshima aturehemu, atusamehe. Na ndio maana ni muhimu kuchukua tahadhari za lazima. Na bila shaka tangazo mmelikuta hapa, kuvaa barakoa, kutakasa mikono, kukaa mbali. Hizi ni tahadhari. Tukizipuuza ni kiburi tu. Kwa sababu wakati mapigo kama haya yalipokuwa yanatokea kwa wana wa Israeli, walikuwa wanapigwa wote. Wakitubu ndio wanasamehewa, yanaondoka. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu amesema na mimi aliposema watu wote wa kila mahali watubu. Unatubu nini? Uasi. Na kwamba hukumu ya Mungu iko juu ya dunia hii. Whether you like it or not, you're going to face it.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Asante sana.